Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka vyanzo mbalimbali ambavyo sisi tunaviamini ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zetu tunaangazia katika dirisha hili la usajili, dirisha dogo, ambapo kama unavyojua Januari tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Hapa kuna kichwa cha habari kinasema bilioni 1.2 kumuondoa Mayele Yanga kwenda Berkane. Sasa taarifa hii iko hivi kwamba taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba mabosi wa juu wa klabu hiyo juzi walinasa taarifa nzito wakipata uhakika kwamba mshambuliaji wao Fiston Mayele anatakiwa na klabu bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho RS Berkane. Berkane inasaka striker hatari anayejua kufunga na akili yao imetua kwa Mayele. Walianza kuwashawishi watu wa karibu na wanyota huyo ili wavunje au kununua mkataba wake kisha wampe pesa ndefu ambayo ataishangaa. Mayele ametengewa kiasi cha dola 550,000 ni sawa na shilingi bilioni 1.2 kama atakubaliana kuvunja mkataba wake na Yanga ili atue haraka nchini Morocco. Pamoja na Mayele kueleza anataka kupata changamoto mpya, ila dili hili linaweza kuwa gumu kutokana na viongozi vigogo wa Yanga kuwa na rekodi ya kukaza kumwachia mchezaji. Kama unavyojua Dar es Salaam Afrika sio timu ambayo ya kuachia wachezaji kirahisi, labda uvunje mkataba wako mwenyewe. Tumeona kwa wachezaji kadha wa kadha wakicheza kunako klabu hiyo. Kwa hivyo ni mfano halisi wa kuonesha namna gani klabu hiyo inapokuwa na ugumu wa kuachia wachezaji. Kwa hivyo hapa Mayele kuondoka, tutegemee kuona Mayele mwenyewe labda akivunja mkataba, lakini kwa Yanga kumuuza Mayele sidhani. Lakini kwenye mpira kila kitu kinaweza kutokea. Kwa sasa sina cha ziada. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Bye bye.